Lillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida siku ya Ijumaa na siku zote, lakini Ijumaa ina hususiyati zake kwa kuwa tumetakwa siku hii tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hususi ya siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia siku ya Ijumaa kuna saa haombi Muislamu katika saa kama hiyo jambo lolote, liwe ni la kidini au liwe ni la dunia, akaiafiki saa kama hiyo, ila Mwenyezi Mungu humpa. Na ametuambia saa tu, katika masaa 24 kuna saa moja katika hii siku haijulikani. Na maana isijulikane ni kwamba wewe throughout siku ya yeo yatakiwa mida wako wote uimalize katika dua, ili huyui ile saa ni ipi, lakini kila saa wewe utarajie ndiyo hiyo saa. Kwa hiyo asaa insha Allah taala, sehemu kama hini, mkusanyiko kama hunu, siku kama hini, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, waliokuwa mbali na hii dini Mwenyezi Mungu awaweke karibu na hii dini, na waliomo ndani katika hii dini Mwenyezi Mungu asitupokonye hii dini yake. Kadhalika waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awasahilishie, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi ya mtume wetu, tuna radhi ya Mola wetu. Kadhalika wenye kutoa Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na kufuata, wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata, na wale wanaochangia madarasa kama haya na kila mambo ya kheri wanaofanya Mwenyezi Mungu awatakabalie, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulikuwa tukielezea umuhimu wa kufanya haraka katika kufanya mambo mema, na tukaelezea kwamba katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea ni namna gani ya kuwa hii ardhi imewekwa ni decoder, au kwa lugha nyingine ni receiver, au ni kamera. Hii ndio itakuwa lugha fasaha. Hii ardhi imewekwa ni kamera, hurekodi sura, ikarekodi na maneno na kila kitu, kama alivyonena yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani alipotuelezea katika surati Zalzala alituambia wa akhrajatil ardhu athqalaha, ardhi leo yatoa patroli, leo yatoa dhahabu, leo yatoa hii ya kwetu tu ndo hutoa mai ya chumvi, lakini ardhi za wendani wetu hutoa dhahabu, hutoa nani. Afadhali sitoe, hatungenufaika na chochote, kingeliwa na wengine, na hicho kitakacho kutoka afadhali kizame. Lakini kesho ardhi itatoa ile kazi iliyopewa. Kazi ya ardhi ni kama alivyotuelezea Mwenyezi Mungu, wa akhrajatil ardhu athqalaha, ardhi itatoa ule uzito. Ardhi haiemewi na majabali. Waswahili hukwambia ng'ombe halemewi Na pembe zake. Si unena haemewi na pembe zake. Wengine wamelalamika, unaambia ustadhi, ukizungumza kuna lugha nyingine ukizungumza hatufahamu, na mimi ndo lugha yangu. Sasa ardhi inacholemea ni mimi na wewe tunapomkosea Mwenyezi Mungu. Uzito wa dhambi kwa ardhi, uzito wa dhambi yule kumwangalia mwanamke wewe unaposimama kwenye ile ardhi, ardhi humlilia Mwenyezi Mungu ikamwambia, ya Rabbi, hunipi nami ruhusa, kamdondomeza huyu, hana adabu, uketizie yula ardhi yako, alafu hukuasi wewe ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amwambia la, muate, henda akatubia. Subhanallah, henda akatubia, siwe na haraka. Lakini ardhi yasikia uthakili, jabali lote lile lilokita yula ardhi hata haina habari, uzito wote wa mawe wa baharini hata haina habari, lakini uzito wa dhambi mimi na wewe tunaoifanya ndio inayolemea. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia wa akhrajatil ardu athqalaha. Kwa nini? Bi anna rabbaka awhalaha. Yauma idhin yasduru nnasu ashtatan, lengo na madhumuni liyurau a'malahum. Bas, kila mmoja aoneshwe sasa kwamba wewe ulikuwa ni jobless kweli au ulikuwa una kazi kweli. Maana leo kuna mtu utamsikia ukwambia mimi alhamdulillah na kazi yangu. Ni kazi hiyo? Na mwingine utamsikia mimi sina kazi. Kwa nini ukose kazi na Mwenyezi Mungu amekueta hapa ufanye kazi? Huwa yeye yawa vipi? Mtu Muislamu mwenye imani adai yeye hana kazi na Mwenyezi Mungu amemleta hapa ili afanye kazi. Sisi tumeletwa hapa kwa kazi. Kwa nini? Je, Mwenyezi Mungu amedhulumu kwa kuwa wengine amewapa kazi wengine hakuwapa kazi? La. Hizi kazi, kuna kazi aina mbili. Kuna kazi ambazo kwamba hatukulazimishwa, kuna na kazi tumelazimishwa tufanye, na hizo kazi ndio zitatupa sisi natija, ndio hiyo liyurau a'malahum. Kwa hiyo kutaonekana siku hiyo ya Kiyama, ardhi ikitoa akielezea huyu kweli alikuwa hana kazi na huyu kweli alikuwa hana kazi. Kazi ikusudiwao ni ile tuambiwao katika Qur'ani, alladhina amanu wa amilu salihati, kuamini na kufanya yanaosilihi. Sasa ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, fanyeni haraka mufanye kazi. Kazi gani? Ya kufanya mema kabla hatujafikiwa na mambo yale tuliyoyataja saba. Tukaanza jambo la kwanza, fakran munsia, ufakiri, ufukara, umaskini wenye kukusahauzisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja alimuuliza sahaba Aba Dharr al-Ghifari. Huyo Aba Dharr ni sahaba atokamanao sehemu za Ghifar. Kidogo tutaje faida za huyu sahaba. Huyu atoka sehemu za Ghifar. Alikuja Maka kumtafuta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakati amekuja Maka kumtafuta Mtume, ndani ya Maka hutafutwa amtafutaye Mtume. Angalia, yani wewe umekuja sehemu watafuta mtu ambaye wenye mji waogopa kusema sisi ni wafuasi wa mtu fulani. Sasa ingine uweko wewe ukawa uko kwenye nchi ukawa huwezi kutaja chama chako, kwa sababu anayetaja chama kisiokuwa tawala pale ni hatari. Sasa ndio ni mfano tunakupa ili uweze kukaribisha namna ilikuwa vipi. Abadhar ajua kuwa Maka kuna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ajua kuwa Maka ni hatari wewe kujulikana kuwa wewe ni mfuasi wa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamanini, sisi Uislamu tumeupata bojo.
Tumeupata bure, ndio tukautezea namna hii. Wendani wetu wamepata tabu, wendani wetu wamepata dharubu. Wallahi twautezea hunu Uislamu. Leo ukaona sehemu mtu apita aona haya pia kuitwa shekhe. Mimi si shekhe bwana. Haya tutakuita Bob Marley, maana ushekhe hutaki, tukuitwe mwimbaji. So, twautezea Uislamu jamanini. Subhanallah, wendani wetu wampata tabu. Abadhari akaingia Maka. Kuingia Maka, nitamuulizia nani Muhammad yupatikana wapi? Kila mwangaliao sema, huyu nikimuuliza huyu atakwenda kunipeleka kwa Makureshi, atanitia mbati. Akatokea Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardhah, akasema huyu nkijana kama mimi, mawili, ataka atanielezea, hataki akiniletea ngware ngware tutazichapa, maana namuweza huyu, si ndio? Saa ingine naweza kutokea mtu ukaona ule baba hataki nishika koo simuwezi, sema ngoja mimi nirudi. Lakini mwingine utoka yule tutapambana bwana. Ingawa saa ingine naweza kuliona jitu ukaliogopa, kumbe ukilitishia lenyewe hukucha wewe. Abadhar akamsalimia Sayyidina Ali bin Abi Talib kwa salamu ambao watu walikuwa wakisalimiana, salamu ambayo si ya Kiislamu. Sayyidina Ali katika kujibu hakujibu ile, akajibu salamu ambayo kwamba sio ile, likampa tumaini kwamba kwanza huyu si muhuni huyu. Maanake sasa hivi waweza kumwambia mtu salamu aleikum akakujibu poa, si ndio? Mimi kwambia salamu aleikum unaniambia poa, si ndio? Kumezuka neno la Kiswahili kula mambo poa, si yule limetoka wapi? Na ilikuwa mambo mazuri, tena mazuri walikinena mazuri inshallah. Lakini sasa vipi adole? Haula wala. Subhanallah. Hapa ikampa Abu Dharr matumaini, akamwambia Sayyidina Ali, hamuyui nani huyu? Akamwambia astahlifuka billata wal Uzza, na kuapisha wewe kwa hoyo Mungu wa Lata na Uzza. Walikuwa wana Mungu kule wakimuita Lata, sio ule wa Hindi, huyu ni wa kule Maka. Lata na Uzza walikuwa na waungu wakubwa hao, mbali wale miungu 36 ni mbali. Manake wale walikuwa wana miungu, huyu kazi yake ni hili, huyu kazi yake ni hili, huyu kazi yake ni hili. Huyu Mungu wetu alikuwa hana kazi lolote, kazi ikifanywa na wengine. Sasa Sayyidina Ali hakukubali kuapa kwa lile, akamwambia na kuapia kwa aliyeumba mbingu na ardhi. Akajua huyu si mtu wa Lata wala wa Uzza. Mimi nataka Muhammad wamuyua nilekeza, humuyui nifitie hili jambo, usimweleze mtu, iwe siri mimi na wewe. Akamwambia umempata, lakini usifuatane na mimi. Ukifuatana na mimi jamaa watafanya nini? Watakujua kwamba wewe mimi nakupeleka kwa Muhammad, manake mimi ni mtu wa Muhammad. Watakushika wakuchape wewe. Mimi nitakalia mbali, wewe fanya kama wenda mahala hupajui, lakini utaniona mimi nimekona kulia na wewe kisha kona, mimi nitakusubiria tena mbele namna hiyo hiyo. Akitokea mtu jishughulishe kama atakukojoa, kama yani jipe shughuli, watu wasitambue kwamba mimi na wewe twafanya nini, twafuatana. Kweli akafanya namna hiyo, akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana akasilimu. Aliposilimwa hakufanya neno, akatoka mpaka pale kwenye Alkaba. Ulikuwa kuna sehemu yaitwa Nadi Quraish. Nadi ni klabu yenyewe, ina lake ni klabu, yani club ni tie shikli kidogo tu, niyo kalbu wameita club, sehemu ya mijibwa. Wakaketi, akaya mpaka sehemu hiyo, Makureishi waketizio, akaambia ya maashara Quraish, mimi nimesilimu. Ha? Nini? Mimi nimesilimu, nimemfuata Muhammad. Akaambiwa wewe wayajua hayo maneno nayoyasema maneno gani nayoyasema mbele? Anasema najua, nimekuja hapa kwenu kwenye nadi yenu, kwa sababu Abu Dharr alikija Maka kwenye misimu ya umra, msimu ya hija, msimu ya biashara. Aba Jahli akampa kichapo cha kisawa sawa.
Abu Sufyan akawaambia, nyinyi mwamuyua huyo, huyo ni mtu wa kutoka Ghifar, na Ghifar ndio njia yenu nyinyi ya kwenda kufanya biashara, muyue hakutopita tena mtu. Angalia watu walivyokuwa zamani wakijua zile strategies za udhaifu wa sehemu. Leo sisi hapa tutapiga mayowe, sijui watu fulani utufanyia fulani. Marungi hatuwezi kuyapiga marufuku, kanena kila mtu hatonunua. Mtaweza kuleta maendeleo hii? Marungi tu hayana natija, hayana faida, yana hasara ya muudhi Mungu. Mtu anaambie mmoja lao marungi kwa ajili ya kuinuka qiyamul layl, hata alfajiri kuipata mashauri. Hatuwezi kuyapiga marungi tu tukanena khalas, sasa marungi taweza lingine sisi. Hichi kisokuwa na maana. Angalia watu namna gani walikisema, hii ni sehemu yenu ya kuendelea kufanya uchumi wenu ni hapa, mutakosa kwenda kupata uchumi wenu, msimchape huyu. Abadhari akalisikia lile akaona, sasa wamenitambua kwamba, akainuka tena, ya maashara Quraish, mimi nimemfuata Muhammad. Jamaa Abu Sufyan akamshika mkono akamwambia, nenda zako bwana, usituletee balaa hapa. Akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anao alama ya kichapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umefanya nini wewe? Akamwambia, Rasulullah, nilipotoka hapa nilikwenda kwa Makureshi kuwatangazia. Akamwambia, usifanye namna hiyo. Akamwambia, ya Rasulullah, siku zote niko na dini si dini, na mimi nilikiji proud. Leo nimepata dini, nimemjua Mola wangu, niwe na muabudu siri kwa siri, mimi sifanyi hilo. Subhanallah, angalia watu. Siku zote mimi dini yangu poka poka, haina kitwa, haina miguu na najiproud. Leo ni Muislamu nimekuwa najifita, na hakika hapa lao kukagawanywa fulana, I'm proud to be a Muslim. Wengine wakwambia mimi sivai t-shirt. Sikuwa havai, lakini yale yaliyoandikwa huona haya kuyatangaza. Au mtu tu aye na kofia hapa, jamani, ni za kuswalia Ijumaa tu, msipendi. Hataki kuonekana yeye Muislamu kisawa sawa. Subhanallah. Angalia wendani wetu namna gani walikipimwa imani. Sasa huyo Abadhar alipata bahati sana kwa Mtume swalla sallam kupewa wasia. Kuna wasia alipewa, ya Abadhar, jaddidi safinata fa innal bahra amiq wa akthir min azadi fa inna safara tawil wa khaffif alhimla fa inna alaqabata kaud. Mtume swalla sallam alimpa wasia akamwambia, ya Abadhar, jahazi yako itengeze vizuri, kwa sababu bahari unayotembea ina kina, yani ni deep sea, sio bahari hii ya huku ya kwenda Chuda, bahari ya nje, mawimbi makali. Kwa hiyo na hii ni kinaya, si kwa Abadhari ana jahazi, yani kwenda akhir, kuipata akhira yataka chombo cha kisawasawa. Kisha akamwambia wa akhlis min al-amal, ukifanya ibada yoyote fanya kwa ikhlasi, fa inna an-naqiba basir, kastamu wake mahodari na hawahongeki. Usimwekee noti yu kwa yu, akifungua kisha kuliona ganda la alfu pale ukwambia hamna kitu, afunga nini, ameshapata kitu. La, hawahongeki. Fanya amali kwa ikhlasi, hawapokei ile ile original, feki hakubali kabisa. Wa khaffif alhimla fa inna alaqabata kaub, punguza mzigo, mlima ni mkubwa, maanake punguza madhambi, ndo maana mzigo. Wale wanaopeleka malori hukwambia yeye usinitilie nundu, uita nundu, kwambia kwamba kuna na kiu huko, sijui kuna kula hiyo ule mlima kwenda Kisumu, Salgaa huko hapa, kuna mwingine huko. Haya, wakuyua so kuyua si kwetu. Punguza mzigo, gari haitopanda hiyo, badala ya kwenda mbele itarudi rivers. Sasa punguza dhambi. Kisha akamwambia wa akthir minazad, kithirisha zawadi.
Na zawadi zilizotakiwa ni zile fa inna khaira zadi attaqwa. Kwa nini akithirisha? Mwambia fa inna safara tawil, safari kubwa hii. Na kawaida kila safari ikiwa kubwa, begi la zawadi huwa kubwa. Sasa huyo Aba Dhar alibahatika tena na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, akamwambia, ya Aba Dhar, atara kuthrata almali huwa alghina? Je, wewe waona kuwa na mali mingi ndiyo utajiri na kutokuwa na mali ndiyo umaskini? Manake leo hapa mtu yoyote tukiuliza swala nini utajiri, maana mada ya leo tumeandika tajiri mbaya. Matajiri wengine kama waliona wangeenda senti mimi kule msikitini. Nini utajiri? Waambia utajiri ni kuwa na senti, ndio. Na umaskini bila shaka ni kukosa. Suala, je, kila tajiri ni tajiri? Yaani kila mwenye senti ni tajiri? Mimi nakwambia la. Na je, kila asokuwa na senti maskini? Mimi nakwambia la. Kuna matajiri hawalali, kuna na maskini hulala. Kuna matajiri hawateki, kuna maskini huteka. Sasa tajiri ni wapi katika hawa wawili? Mimi nilitoa kisa waqi, si kisa cha story. Mtu amenialika nyumba ya ketio, meweka pazia huku nkitanda, wao kulala huku, ndo mnahitaji sehemu ya kula, ha? Dining. Yaani hapa wale wakimaliza kupandisha pazia hao wakaingia kitandani. Ramadhani basi tamani kufuturu kwa lugha yake, tamani ustadhi siku moja uje kufuturu kwangu, bismillah. Hali ni hiyo. Kumbe futari pia hana. Kaambia basi tutakwenda mmepika nini? Mimi upenda za tamtamu, tununue na hizi, sawa. Tukaenda tukafuturu. Hizi futari tumenunua wenyewe, tukaenda tukafuturu. Vipi lakini maisha? Alhamdulillah ustadh, mimi sina deni na mtu, nyumba yangu hii ni sidaiwi kodi. Yaani yuwashukuru mwanzo wa kula mpaka mwisho wa kula, yeye ni alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Nkatoka na raha. Siku meketi meketi, kalikuwa na bwana mmoja ana jumba huko kwenye majumba nyenye mwakuyua vila za kula zimetanda. Tumemaliza kula, ameniambia ustadhi, na mazungumzo na yeye, ameniandia mashtaka mpaka ile futari yote imeshuka. Mashtaka, wanangu ni hivi, wanangu ni hivi, wanangu ni hivi, wanangu ni hivi, kazini ni hivi, kazini ni hivi, kazini ni hivi, kazini ni hivi, kazini. Subhanallah. Huyu ana chumba, pazia ndio imetofautisha, huku ni huku nkulala, hapa ndipo pakula. Huyu ana nyumba, ukitaka kwenda chumbani kulala waweza kutia nia kukusuru sura kulokuwa mbali huko. Lakini huyu ulimi wake hautindi, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Huyu hivi hivi, unafanya hivi, huyu ni hili, huyu ni hili, huyu ni hili, kazini ni hivi, siku hizi kazi, wewe ulikuwa na kazi kadhaa, na ana kazi tofauti tofauti, na hulalamika tu. Sasa nadharia yako wewe, upi katika hawa wawili wana raha? Huyu anena mimi sidaiwi, alhamdulillah, sina deni na mtu, hakuna nidai yao hapa kwangu, sina dhiki ya kodi wala chochote. Futari haisi ataitoa wapi, lakini hana dhiki ya kodi, alhamdulillah. Na Mtume swalla sallam alinena kitambo akatwambia, man asbaha muafan fi jasadihi aminan fi sirbihi indahu qutu yaumihi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtu akiinuka hana tatizo lolote, mwili mzima, mashallah. Kuna watu mashallah wakiinuka wazima, hana kutukua kibomba, sijui mwanzo mpaka apige zibomba, wengine upige cha mdomo na cha pua na cha mashikio, haya masindano hapa ya tumbo ya paja. Kuna watu wakiinuka tu ukimbilia choni kuoga, kunani haraka, anakimbilia msikitini, hana lolo. Mwingine mwanzo mpaka aketi, moyo urudi kwenye timing yake, haya azengee simbo. Mtume anena mtu akainuka muafan fi jasadihi, Aminan fi sirbihi, mtaani kumeaminika, aweza kuingia kutoka saa yoyote, haogopi chochote. Indahu qutu yaumihi, ana chakula cha yeo tu, ile chakula cha yeo basi. Kesho takula nini? Ngoja iye, si paka iye, wewe unani haraka? Ndio kaambiwa wewe huhukumiwi wewe kwamba kesho una nia kuswali Ijumaa. Hakuna ngoja iye Ijumaa ndo tukuulize nia yako. Mwenyezi Mungu hayataka kwako wewe upange ibada ya kesho, kwa sababu hataki kwako wewe upange riziki ya kesho. Wewe angalia yeo yeo basi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena indahu qutu yaumi faqad hizat lahu dunya bihadhafiriha, hoyo amepewa dunia na mbuzi na kwato zake, yani mbuzi mzima amempata yeye, yani amepata kila kitu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Abadhar, wewe waona kuwa na mali mingi ndo tajiri? Abadhar anamwambia taban, mwenye mali ndo tajiri. Utaitaia wewe tajiri, wewe mwenyewe huna chochote. Waona kukosa mali ndio maskini? Anamwambia taban, madamu huna chochote wewe ndio maskini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Aba Dhar, innamal ghina ghina alqalb wa innamal faqru faqru alqalb. Hakika si lingine, utajiri ni utajiri wa moyo. Moyo wako ukiwa tajiri, hata usiwe na shilingi, wewe ndiye tajiri. Ingawa nitakushereheshea zaidi hili. Wa innamal faqru wal faqru faqru alqalbi, na umaskini mbaya ni umaskini wa moyo. Ewa, ni upi umaskini wa moyo? Ewa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, ya ayyuhalladhina amanu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul. Sisi ni mafukara. Mfukara wanne sasa. Fakiri maskini ni anayehitajia, si ndio? Maana kusema yule maskini ahitajia hichi, ahitajia hichi, ahitajia hichi, ahitajia hichi. Lakini suala, je, wewe ukiulizwa, tujalie wewe leo mtu amekuuliza wewe maskini, ukamwambia wahitaji nini na nini? Kuwa mkweli ndugu yangu, angalia, nisikiza makini hapa hili swala. Kuwa mkweli na moyo wako, sitaki jibu. Kuwa mkweli na moyo wako. Kila mmoja hapa ukapewa karatasi, andika mahitaji yako. Je, utaandika wahitajia ucha Mungu? Kuwa mkweli. Je, utaandika nahitajia kuona ladha katika ibada? Je, utaandika nahitajia kupenda ibada? Umepewa karatasi hapa na alokupa akwambia wewe andika, nikiwezacho nitakusaidia, nisichokiweza nitakuombea Mungu. Antumul fuqara'u ila Allah. Allah. Je, kweli sisi ni maskini kweli kwamba sisi twamhitajia Mwenyezi Mungu? Twahitaji ukarimu wake, twahitaji wema wake, twahitaji upole wake, twahitaji ukuruba wake, tuwe karibu na yeye, twahitaji msaada wake. Fakir, wallahi, wengi, watu wengi ni mafukara, lakini hatujitambui. Kwa sababu gani hatujitambui? Hakuna sehemu centers za kupima ufukara hunu. Ziliyoko sehemu za kupima corona, ndio kitu tunachokiogopa. Lakini kwamba sisi ni tunao umaskini wa ukosefu wa kumhitajia Mwenyezi Mungu katika kila jambo letu. Wallahi, leo kuna Waislamu wanajizatiti. Hiyo kuizatiti? Kuizatiti sio kuiza. Kuna kuiza na kuizatiti. Kuizatiti kiamu yani ni kujiproud. Huizatiti kwamba mimi nishakuwa nini? Nena hiyo yule ameshadunga sindano hizo za corona. Yeye sasa akiwa amedunga atasema mimi nishakuwa nini? Vaccinated. Mimi nishakuwa vaccinated bwana.
Nini? Amedungwa sindano ya mwanadamu, aona yeye chonjo kila kitu. Je, uko Muislamu akitoka akasema mimi nishasoma dua? Mimi bwana nishasoma dua alonena Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu huyu leo anayejiproud na hini hayui dua ya kutoka nyumbani, hayui dua ya kuingia nyumbani. Je, sisi ni matajiri maskini? Mangapi aliyonena Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiyafanya utahifadhiwa na balaa hii na balaa hii na balaa hii, hatuifanyi? Ni tajiri, tajiri. Ni wangapi wanaoamini kufuli na mlinzi kushinda fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamu? Jamanini, ufukara tulonao ni mkubwa sana sana. Sasa ufukara hunu wa kutomuhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una sababu husababishwa wa kuogopa hunu ufukara wa riziki, ukawe usahau kwamba wewe una dhamana. Ni mujarradi, ni kama mtu amekupa gesi, mtungi wa gesi, akakupa na nini selenda yake, akakwambia zenge ya kibiriti tu. Utamwambia boss, hizi ulonipa ni tabu, mimi afadhali ungenipa kibiriti, mimi nikatafuta selenda na mtungi wake wa gesi. Utaonekana una akili we? Utanena basi kibiriti tu shilingi mbili unusu tu, sikosi. Dhamana tulopewa ni kubwa zaidi ya hii. Mmoja kule Masri aliamka akaona thaura, maandamano, kuna nini? Ambiwa mkate umepanda. Twende bwana, kuna maandamano, mkate umepanda. Mkate huu, mkate eshi, ni wenyewe huita eshi, kuna zile sisi huita nan, umepanda kila mahala, maandamano haya. Akaambiwa bwana twende, akamwambia la, mimi siendi. Kwa nini? Mpandisha atakacho. Kupandisha bwana, tutaishi vipi? Akasema ngoja mimi nitakuuliza swali, kimepanda kwenye nchi au kimepanda mbinguni? Maana bei mbinguni imepanda au ni? Anaambia hapa Masri tu. Akamwambia basi baba hiki mimi ni juu yangu kutekeleza ibada, yeye juu yake ni kuniruzuku mimi basi. Yeye natoke afanye maandamano. Sema ameniahidi, ametuambiaje? Wama min dabatin fil ardi illa ala man ala Allah rizquha. Dhamana ni Mungu ametukua atakuruzuku. Baba iko la nini? Juzi nilipokuwa Amu, nilikuwa na mwandani wangu tumefuatana, kuna vijana huteza. Kwa bahati ikapita helicopter. Kijana mmoja akanena ya babangu ile. Mwingine akamwambia babangu pia anayo. Hao vijana licha babao kuwa na helicopter, baskili hawana. Lakini angalia trust kwa nani? Kwa wazee wao. Uaminifu wanavyoamini watoto wadogo. Mtoto yoyote mdogo, wewe waweke mtoto wa kitajiri wa bilionia na mtoto wa ule sufurnia asokuwa na chochote, walideni mtuzi kardha. Yule kijana milionia amwambia babangu atanunulia gari, ule amwambia babangu, ule maskini ndo atanena babangu atanunulia ndege haswa. Wewe kununulia, yeye kupanda hayafikiria babako. Na siku akiambiwa bwana kuna tikiti ya kwenda Mombasa kwa ndege, hatuamini. Atatangaza kote. Lakini watoto wanawaamini wazazi wao kweli kweli. Ndio wenyewe wakatuambia fil ada la yaqliqu alwalad man kana lahu ab fa kaifa taqliqu anta wa laka rabb. Kwa kawaida mtoto hababaiki ana baba. Mimi na wewe kwa nini tubabaike tuna Mola? Tatizo umaskini wa kumhitajia Mola. Tuna umaskini, hatuna ule utajiri wa kwamba twajimakini tuna Allah. Na ndio angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati wa Ghazwatul Hunain, Alipokuwa amekaa chini ya mti baada ya watu, baada maswahaba kupelekwa pute huku na huku, akakaa chini ya mti akauweka upanga, akaja Da'thur salla saifa Rasul sallallahu alaihi wasallam, akaushopoa upanga, Mtume akashtuka. Mtume yuko chini sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Da'thur ameushika upanga amesimama, amwambia Mtume, man yamna'uka minni ya Muhammad? Haya, kuna chansi kama hii? Mimi hukuzengea siku zote, mmekupata sasa. Hana mbie, kuna mtu aweza kukataza mimi nisikuue? Ulize mimi na wewe tungekuwa sisi sasa. Umeshikiwa, mtu akwambia haya sema. Wewe ukijifanya fanya sana usema kila kitu, wewe una mabodyguard una nini? Sasa sema bodyguard wako nani sasa? Mtume swalla sallam hakuzunguka kulia wala kushoto, alisema Allah. Lakini ile Allah ilikuwa ni ya uhakika, si ya kubahatisha. Unajua mimi na wewe tunaweza tukasema, lakini ni ile sasa sina budi. Sina budi ndio sasa nitamtegemea nani? Kwa sababu kuna watu wanapopatikana sasa, memaliza huku memalizika huku, ndio kwambia tamwatia. Yaani Mungu ndio last option. Mwisho kwambia haya sawa, tamwatia Mungu, Mungu wa haki. Mwisho ndio umemuiwa wa haki. Mwanzo alikuwa wa, lakini angalia awwalul wahla, mwanzo wa jambo wewe ukasema hasbi Allah wa ni'mal, subiri jibu, sio ngoja njaribu, ngoja ngoja. Sasa Da'thur amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yamna'uka minni ya Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Allah. Yule bwana alitetema, upanga ukamwanguka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauokota, akasimama. Sasa suala, wa man yamna'uka minni ya Da'thur? Yule bwana akashtuka, kwanza huyu amejuaje mimi jina langu ni fulani? Mimi na yeye tuyapambana. Akamwambia kun khaira akhidhin, usifanye kama nilivyokuwa nataka kufanya mimi, mpatilize kwa uzuri. Yaani mimi nilikuwa nataka kufanyia unyama, wewe usinifanyie tafadhali. Mtume swalla sallam akamwambia nenda zako. Ule bwana akenda, ikawa sababu ya kusilimu yeye na kusilimu kaumu zake. Nitakalo kulielezea hapa ni kuwa namna gani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mategemezi yake juu ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala ni yalikuwa ni uhakika. Leo sisi mambo ya kwa Mungu twajaribu jaribu, na utasikia sengine mtu akwambia ustadh, nimemaliza maspitali, kuna kisomo chochote? Mungu wapi? Mwisho. Mtume swalla sallam atuambia dau mardhakum. Siku moja mtu amenipigia simu akanambia, bwana ustadh, hospitali gani hapa Mombasa nzuri, mzee wangu kadhaa kadhaa kadhaa. Kamwambia una shilingi 1000 hapo mfukoni? Kamwambia zengia maskini umpe. Ustadh, nimekuuliza daktari. Kamwambia Mtume amesema dau mardhakum, itoe hiyo wewe uangalie, lakini usitoe huku wajaribu. Hela ngoja jaribu haya maneno ya ustadhi kweli? La, toa kuamini kwamba Mtume swalla sallam amesema dau mardhakum, waponyesheni wagonjwa wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa, hakunena ma huwa dawa. Angesema ma huwa dawa kwamba kuna uwezekano. Je, kila atumia dawa hupoa? Wangapi wametibiwa wakazidi kuharibiwa? Poleni madaktari, hawako madaktari hao hapa Kenya, huko wa hapa perfect. Ni kila alotibiwa alotumia dawa hupoa? Je, kila atumia dawa hupoa? Natija ya dawa nkupoa, si ndio? Natija ya dawa nkufanya nini? Lakini hakuna watu wametumia dawa zisizoonyesha vizuri kwamba tena natumia bwana, amekulaini bado tu. Lakini Mwenyezi Mungu hakutuambia Qur'ani ni dawa, ametuambia Qur'ani ni nini? Pozo. Tayari wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Lakini kuamini ndipo kazi.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amwambia Aba Dharr, innamal ghina ghina alqalb wal faqru faqru alqalb. Faqru alqalbi khuluwuhu min dawami aliftiqar ila Allah fi kulli hal. Unapokosa kumtegemea Mola wako katika kila jambo lako, wewe maskini. Hata kama wamiliki kila benki una mabilioni na mabilioni, wewe maskini. Wabudihi an mushahadati faqatihi tammati ila Allah, maadamu itakosekana ukawa uko mbali kuona kwamba wewe wamuhitajia Mola wako kwa ukamilifu, sio kwa baadhi ya mambo. Kuna wengine wakwambia mi mambo fulani mmemwatia Mungu, mengine kila jambo lako mtegemee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajatuambia tumwabudu, alituambia ilaihi yarji'ul amru kullu fa'budhu wa tawakkal. Mwanzo akwambia elewa, hakuna ilaihi yarji'ul amru kullu, ha? Kullu, yote. Kisha ndo akatuambia fa'budu, ikiwa mambo yote yako kwake wewe basi muabudu tu, uangalie na umtegemee. Lakini sisi hatutegemei. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aja kutuelezea ufukara mbaya ni ufukara utakao kukusahauzisha wewe ufukara wa kumhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukaona wewe ni muhimu uwe na nyumba, uende ukatukue loni za riba. Utaona wewe ni muhimu uwe na gari, uende ujepe mali ya watu, ule mali ya umma, utie saini mahala pana 03 wewe ongezea 4, mahala pana 4 ongezea 3. Kisha ukiniambia mimi sikuongeza kitu, umeongeza sufuri tu. Sufuri kipambana na namba si sufuri tena hiyo. Hela ondosha huku ile moya, tia 02. Umeongeza kitu eh? Sufuri zikipambana hata milioni sufuri, baki pale pale sufuri. Lakini ikipambana na namba moya tu, hii moya tu zisipambane sufuri, baada yake ni hatari. Na kile kiongea sufuri huongezeka nyingi mno. Ajabu, angalau ukiongeza umeongezeka moya, ukiongeza moya umeongezeka ngapi? Lakini moya ukiongeza sufuri, hey, huongezeka nyingi. Moya ukiongeza 9 ongezeka ngapi? Moya ukiongezea 9 ongezeka ngapi? Si tisia? Zimeongezeka tisia, imekuwa 19. Lakini moya ukiongezea sufuri huongezeka nyingi. 2 ukiongezea sufuri ni nyingi. 3 ukiongezea sufuri ni sufuri isipambane na namba, adui yake ni namba. Lakini ikiwa haina namba, haina maneno, haina zita. Sasa wengine wakwambia mimi mmesukua dhulumu kama mmetia sufuri sufuri tu. Ha? Hodari jamani, la nahtal, laisa dinullahi bilhiyali, dini ya Mwenyezi Mungu si kwa kutumia ujanja. Hatari. Kwa hiyo itakikanalo tupate ghina nafs. Na ghina nafs siku zote, utajiri wa mali ni kuwa na mali, lakini umaskini wa mali ni kukosa mali. Ajabu, umaskini wa kumkosa Mungu, utajiri wake ni kumpata Mungu. Ni kule wewe kumhitajia Mungu zaidi. Kila wewe ukiwa maskini wa kumhitajia Mungu zaidi, wewe ndio tajiri. Na ajabu kwenye mali, kila wewe ukiwa wahitaji zaidi mali, wewe maskini zaidi. Kwa kadiri ya uhitaji wako wa mali, wewe ndio maskini wako. Na mimi kipata shilingi 200 kwa siku tosha. Tajiri wako saizi ya yani umaskini wako kadiri ya 200. Mwingine, mimi bwana kipata 2000 utosha. Wewe umaskini wako kwa 2000. Sasa maskini katika nyinyi wawili, maskini zaidi ni nani? Kwa hiyo ule tajiri, huyu maskini uzengea sima na kipande cha papa. Sima kumuuliza ngapi? 60. Na pengine na surua ya maharagwe kwambia 20. Mzengea ngapi? 50. Huyu maskini wa 50. Le tajiri ukwambia mimi nitoka pilau. Ijumaa hiyo hataki sima, nataka pilau. Pilau ngapi? 250. Sasa wewe na ule maskini wa kulazima na surua ya maharagwe 50. Maskini zaidi nani? Wewe unataka 250, ule anataka 50. Maskini sana ni upi?
Umaskini waja kwa kadiri ya kile uhitajiacho. Wewe sema mimi bwana si maskini bwana, lakini nikipata kama milioni 25 wewe ndo maskini sana. Huyu kwambia mimi maskini, nataka kama pate kila mwezi 3,000 kulipa kodi ya nyumba, maskini kidogo. Sasa kwa Mwenyezi Mungu ni kinyume Subhanahu wa Ta'ala. Kila wewe ukimhitajia zaidi Mwenyezi Mungu, wewe ndio tajiri zaidi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwaambia maswahaba, man ya'khudhu anni haula'i alkalimat fayamalu bihinna au yuallimu man ya'malu bihinna, nani atantukulia mimi maneno kama haya, yeye ima ayafanyie kazi. Mtume akataka wale wanaowafundisha wayafanyie kazi, au wafundishe watakao kuyafanyia kazi. Kiwa wewe huwezi, basi nenda kamwambie mkeo, kawaambie wanao haya maneno gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala Aba Huraira, Aba Huraira kana ana ya Rasulullah, mimi niko tayari, mimi nitayatukua. Sikia watu walikuwa, yule Saad anena, mimi siku zote nilikuwa nikilisikia neno kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikiwa ni wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu wama yantiqu. Lakini zikome hadithi hiyo, lakini ya nani? Kwambia hadithi ya Mtume, si aya. Sasa hadithi na aya tofauti, hadithi na aya tofauti yake nini? Aya ya Mwenyezi Mungu, hadithi ni wahi wa Mwenyezi Mungu, imekuwa yote yatoka kwa na madamu hadithi imesihi sahihi, ni maneno ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anena Mtume sallallahu alaihi wasallam anena fa akhadha, Abu Huraira anena fa akhadha biyadi fa adda khamsan, akanishika mkono. Na hapo tupata mafundisho. Ukitaka kumwambia mtu kitu ambacho kwamba waona ni very important, wataka akisikilize vizuri na akitie maanani, mshike mkono, mshike uliozungumza naye, zungumza naye na huku wewe umefanya nini? Umemshika mkono. Ukitaka kijana asisahau yambo, mshike, mshike nini? Sikio, sio shikio. Shikio ni la kushikia, sikio ni la kusikia. Elewa Kiswahili. Sio ndio kafundishwa Kiswahili cha taifa leo. Kiswahili ni hichi. Sikio kazi yake ni kufanya nini? Na shikio kazi yake ni nini? Kushikwa. Usilifanye shikio lako lishikwe. Ndio Mtume alimshika nani? Abdullah bin Abbas, ha? Alimshika sikio, hakusahau. Naye kijana cha miaka 5 hakusahau. Ndio pale utasikia tena mmemtuma na mkamshika sikio, lakini hili hata ukalishika ukamtia kipande cha kuanikia nguo sikioni hakumbuki, na hukumbuka. Sasa Mtume swalla sallam akamshika Aba Huraira mkono, akamwambia ya Aba Huraira, ittaqil maharima, ogopa madhambi, ogopa maasia. Ukishakuwa wewe utayakimbia maasia, takun a'bada nnas, hakuna atakuwa anayeabudu kama wewe. Maasia ni kitu kibaya. Ndio tukaambiwa la yakhafanna alabdu illa dhanbu wala yarjuwanna illa rabbuh, asiogope mja ila dhambi. Leo mtu ogopa korona, haogopi kumwasi Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Yeye ogopa korona, yeye utahadharisha watu wa korona, kisha yeye hula mali ya watu. Subhanallah. Na angeyua kule kula mali ya watu ubaya wake ushinda korona, kule kunyanyasa watu ushinda korona. Lakini watu huathirika na wakionacho, na watu wamekufa. Kwa hiyo watu hawaogopi korona kama korona, ogopa kufa. Hili tu basi, ogopa kufa. Na ajabu sasa, kuna na makensa hayana sababu. Subhanallah, na kensa hutesa. Mwenyezi Mungu akikutaka kukutesa hata hutumi korona. Korona ngasi ni express ini, express coffee ukia ule. Lakini kuna kensa ukaketi miaka na miaka we uteseka, iko grade 1 mara grade 4 mara sijui nini mara sijui nini mara ufanywe hini sijui. Ya akhi, maradhi thakili, maradhi mazito, ukasikia mtu mara figo zimefeli mara sijui. Subhanallah. Mwenyezi Mungu awahafifishie, Mwenyezi Mungu awaondoshee, na ambao hatuna Mwenyezi Mungu asitupe mitihani kama hiyo. Lakini usiogope maradhi, ogopa dhambi, ogopa dhambi.
Kwa sababu hini maradhi yoyote, dhiki zozote, shida yoyote ya kidunia humalizika kwa kufa. Starehe yoyote, raha yoyote, sijui nini yoyote humalizika kwa kuondoka duniani. Lakini kuna watu wakishakuondoka hapa ndo huanda mambo, dhiki zikaya sasa, balaa zikaya, na zile huna daktari wa kumshtakia. Hapa walikieta kila madaktari, hapa walikishtakia kila department. Kule sasa utamshtakia nani? Na wewe leo wa kumshtakia ulikuwa humtaki, ulikimwendea kinyume. Lakini kuna watu miskini wameteseka, wamekula dharubu hapa, lakini ile roho ikisha kutoka, khalas, wala al-akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdhila. Ndio Mwenyezi Mungu anasema akbaru darajatin ziko akhira, tena si tu wa akbaru tafdhila, zeo ambao hazikomi wala huna kupigania kumwambia mtu mimi nitaka kadhaa, mimi nitapigania mara hii 2022 tafika na corona ini wingi watatandiani. Lakini huko sasa hizo ndo daraja zitakazopiganiwe, na huna zita, haina chuki na mtu wala hakuna atakayekutambua wewe, pigania wewe na Mola wako tu, na ukipigania kweli Mungu atakupa. Lakini hizi za hapa wengi upigania na wakawa kweli na ambao wakapewa wengine, subhanallah. Lakini hoko hakuna alopigania hoko zikaenda kwa mwingine, haitotokea wala haitokei. Lakini hatutaki, tutaka hapa. Ittaqil maharima takun abada nnas. Ya pili sema wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Na hii matajiri wengi hawana samanini. Wardha bima qasama Allahu lak, ridhia, tosheka, kinai kwa alokuganyia Mungu. Utakuwa tajiri sana kweli. Kwanza niwaambie kitu kimoja, hakuna kitu dhiki kwa tajiri kama kwa humuhitaji. Lao kila tajiri mtu akikomba akikupa 50, asante, dhiki kwa wao, dhiki. Tajiri apenda aone wewe muhitajia saa zote, bosi nataka kadhaa, bosi. Lakini ukiwa haombi, ndo wale wakakwambia istaghni amman shita takun nadhirahu, jikwasie na umtakaye wewe naye ushakuwa sawa sawa. Si ana senti zake na wewe una kinaa chako, una tofauti gani? Bosi muyoyo ne ilo milioni nzake zanihusu nini mimi? Hata sijali mimi. Wewe na yeye mmekuwa sawa sawa. Wasal man shita takun, na muombe umtakaye, lakini kubali uwe ni takun asirahu, mmilikiwa. Ukimwomba mtu ushakubali akumiliki. Ukishakumuomba mtu ushakubali ni miliki bwana, nishakubali mimi kuwa mtumwa wako. Sasa muate sasa akupeleke. Na Sheikh Sharawi alikuwa akituambia man lam yakul min faso la yantuq min raso, asokula kutoka kwenye shoka lake hawezi kutamka kutoka kitwa chake. Weangalia zile nchi zote zifadhili wao haziwezi kunena mpaka waletewe zile protocol, kwa sababu hawali chao wao wenyewe, huetewa. Maadamu utaetewa, kubali na upangiwe. Tieni sindano, mtatiwa sindano, kawa sindano kama mai ya Zamzamu, kama mai ya kisima, lakini mutatiwa. Nunueni sijui maski, mtanunulishwa. Hakuna kutoka, hakuna kutoka. Social distance. Man lam yakul min faso, mtu kama hali kwa shoka lake. We angalia wale wafanyao kazi zao binafsi, ukimuuliza vipi bwana Maraini, mimi nenda safari bwana, kazini, mimi kazi yangu mimi siombi mtu live, au sio? Lakini wewe walishwa na kampuni, bidi ngoja kupangia wao, kwambia bwana wallahi mzee mgonjwa kweli, nenda kamwangalia, kazini hataki kunipa ofu. Man lam yakul min faso, asokula kutoka shoka lake, yani usokula ikiwa wewe haikuulishi ni mkono wako, la tantuq min rasak, huwezi kuzungumza ile kutoka, ngoja bosi anene, bosi aseme, utapangiwa tu wewe, una budi. Na hali hii iko mpaka saa nyingine mpaka kwenye misikiti, ukamwona mtu hawezi kunena mpaka apangiwe. Nini, takosa mshahara? La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. La, Kwa hiyo Mtume swalla sallam atupa kaida, tuambiaje? Wardha bima qasama Allahu lak, ridhia, tosheka. Takun aghna nnas, wewe ndio aghna nnas, wewe ndio tajiri, hakuna kutambuao, kwa sababu hutaki cha mtu. Kuridhia, kuridhia, na ni kitu muhimu sana kuridhia. Kuna tofauti baina ya kuridhia na kutosheka. Hizi ni zitu ziwili, inshallah siku ingine Mwenyezi Mungu akituweka hai na uzima tutakuja kulielezea. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin.